Tukiwa tumedhaminiwa na Shopconi.com, tovuti ambayo inauza bidhaa mtandaoni. Leo nataka nikufundishe kitu kizuri, namna gani na wewe unaweza kuweka biashara yako mtandaoni ikiwa inaonekana kwenye Google Search, kwenye mahali popote kupitia Google My Business. Google My Business ni sehemu ambayo wafanyabiashara wanaweza wakamanage biashara yao mtandaoni. Ni kwamba unapewa website bure na unaweza ukaangalia wateja wanaotembelea biashara yako, na unaweza ukawapa njia wateja wako namna ya kufikia biashara yako. Vile vile wateja wanaweza wakacomment na wakakuandikia message wakakupitia simu kutoka kwenye biashara yako. Hii ni mtandao wa Google My Business ndio inafanikisha kufanya hili jambo. So mfano wa Google My Business inavyokuwa ni kwamba unaweza kuwa na biashara yoyote, mfano unasema kama vile Google inatoa biashara, inatoa matangazo maalum. Kwa mfano vile Google, niko katika Google search. So, unaweza ukaangalia kwamba hapa unaona technology company. Unaweza ukaiona hii hapa ambayo iko hapa. Kwa hiyo hii ni Google, maelezo ya Google ambao wanatoa maelezo. So na leo mfano tukija Tanzania, mfano tunasema Tanzua, okay, Tanzua Shop, Tanzua Shop Mwanza mfano. So unaweza ukaona wanakuletea taarifa fulani hapa kupitia Google search. Kwa hiyo hii inakuwa ni muhimu sana katika biashara yako, inasaidia wewe kuboost biashara yako. Unaweza ukaongea na wateja, ukaongea na ukawa unakuza biashara yako. Kwa mfano ukija hapa utaangalia hapa kuna website, hapa kuna direction, hapa kuna save, hapa kuna call. Kwa hiyo hii biashara wewe ukiklik hapa unapelekwa moja kwa moja kupitia website hii ya Tanzua Shop. So Tanzua Shop inakuelekeza kabisa kwamba ukitaka kufika kwenye biashara yetu unaweza ukabonyeza kitufe cha direction, ukitaka kusave unaweza ukabonyeza hapo, ukitaka kutupigia simu unabonyeza. Haya ni maelezo ambayo yanaonekana kwenye mtandaoni kwamba kwenye search engine, kwamba mtu yoyote ambaye akisearch au mtu akiwa anatafuta kitu chochote kinafanana tu na bidhaa yako, lazima mtu apewe haya maelezo. Kwa hiyo unaona kabisa yanakuwa tofauti, yanajitenga na tofauti na haya maelezo mengine. Kwa hiyo yenyewe anakuja kujitenga hapa, na unaweza kuona location kabisa, mtu anaonyeshwa hii bidhaa inapatikana hapa, inaonyesha bidhaa yenyewe. Vile vile inaonyesha address, inaonyesha address. Hii ni Google My Business, inaonyesha address na inaonyesha muda imefungwa, imefunguliwa. Hapa inaonyesha phone number. Vile vile inaonyesha posti ambazo una posti kama hizi hapa. So hii hapa mfano tukibonyeza hapa kwenye website, mfano unaweza ukabonyeza website ikakupeleka kwenye website ya yenyewe husika, ndo kama hii hapa. So unaweza kuona bidhaa zao. Kwa hiyo hapo ukiwa kwenye website ni kwamba unaona bidhaa zao. Hapo unaweza kuuliza bei ukapiga simu, ukauliza bei ukapiga simu ukapata maelezo, maelekezo. Kwa mfano unaweza ukabonyeza hivi, unaona kabisa yenyewe Tanzua Shop ndio hii iko hapa. Kwa hiyo hapa hivi unaweza ukatrack na wakawa na kuelekeza Tanzua Shop ilipo. So ndio kitu ambacho sasa naenda kukufundisha leo, namna gani na wewe unaweza ukaweka biashara yako ikawa kama hivyo nilivyokuonyesha hapo awali. Ndio hii hapa ni Tanzua Shop yenyewe, unaweza ukaikliki kwenye screen ya kuimanage, ukapost, ukaweka picha, ukagreet. Kwa hiyo hii inakusaidia kuonyesha bidhaa zako kiurahisi mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukaandika post. Kwa mfano wanakupa option, hii ni huduma ya bure. Wanakupa option, unaweza ukapost, ukaweka tukio, uka add event, uka add product, uka add offer, uka add product. Sasa nataka nianze na kueleza kimoja baada ya kingine. Ni kwamba hii hapa ni COVID-19 update. Hii hapa ni ukibonyeza hii ni kwamba inakupa maelezo, unaposti kitu kwamba kama kuna mfano kuna kitu ambacho unataka kuelekeza wateja wako. Kwa hiyo unaweza ukachukua picha ukaweka maelezo na kuambia wateja wangu kuna hii bidhaa mpya hapa ambayo nataka nifanyie maelekezo, imeingia leo. Kwa hiyo ambaye atakuwa kwanza kununua anaweza kanunua kwa kupiga, kwa kulink au kutupigia simu, kwa kusaini, kwa kujifunza au kwa hiyo maelezo utakayoweka hapa ndio yatakupa nafasi ya wewe kujua kwamba namna gani mimi sasa niweke, ni kitu gani ambacho kinafuata.
Unaweza kumwambia mteja kwamba karibu ununue bidhaa hii kwa bei nafuu. Kama ni kwenye tovuti yako, inabidi uweke domain ya tovuti yako. Hapo unaweza kuweka link ya tovuti yako na unaipublish. Ukiangalia hapa kwenye event, add event, ni kwamba mtu yote ambaye ana search kwenye Google atakuwa anaona kwamba sehemu fulani kuna kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo unaposti, mtu akiwa ana search kwenye Google anaona kwamba wakati wa Mwanza wanaweza wakaliona hili linapita kwamba kuna sehemu kunatokea kitu fulani kwenye duka la fulani. Kwa hiyo hii inakuwa ni rahisi na kuza biashara yako, na unaona simu nyingi zitapigwa na biashara yako itajulikana. Kwa hiyo ukija kuingia hapa ni kwamba una add offer, ni kwamba kitu hichi kwenye Google search kitaonekana kama kimetolewa offer. Kwa hiyo kikiwa kinatolewa offer, mteja atakuwa rahisi sana kukiangalia na kuanza kupata maelezo kutoka kwako. Kama unavyoona hapo, unaweza kuandika offer ni tarehe ngapi, offer hii ni tarehe ngapi. So leo nilitaka nikufundishe sana namna gani unaweza ukaifungua hiyo Google My Business Store. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe kwenye account ya Google. Kuna account ambayo inaitwa Google My Business. Una click Google My Business. Ukiwa na account ya Google inakuwa tayari iko automatic. Kwa hiyo una click add business because tuna add business, una click add business. Kitu cha kwanza katika Google My Business unatakiwa uandike jina la bidhaa zako. Kwa hiyo mfano hivi wamekuonyesha kwenye hii simu hapa ni kwamba ndivyo bidhaa zako itakuwa inaonekana. Sasa baada ya unasema kwamba okay, bidhaa zangu mimi zinaitwa T4B Skills, kwa mfano T4B Skills, oh, T4B Skills. So tuna create name ya kwetu ni T4B Skills. T kwa mfano T4B Skills, T4B Skills, T4B Skills. So tunaweka hiyo T4B Skills kama hivyo, tuna next. Na kumbuka kwamba nafundisha ni namna gani sasa unaweza ukaweka bidhaa zako mtandao, kufungua akaunti yako ya Google My Business. So kitu cha pili hapa kinachofuata unatakiwa uweke ni category gani, aina gani ya category ambayo unaenda kuiweka katika Google My Business. So kitu cha ambacho kinafuata hapa ni kwamba unaweka mfano category yako ni kama technology company. Technology company. So unatafuta technology company, mfano technology company. So technology, hii ni technology au education, web. Unatakiwa utafute mfano, kama nataka nikueleze kwamba kama biashara yako mfano ni ya store, unaandika tu jina marketplace. Mfano unaleta market supplier, market operator, market. Kwa hiyo unachagua bidhaa yako ni aina gani. Sasa hii bidhaa yangu mimi siiweki kwenye map. Kumbuka kwamba katika hii inakuwa kwamba bidhaa zako zinatokea kwenye map na kwenye Google Engine Search. So kama biashara yako sio ya kwenye map, kwa hiyo unatakiwa uweke service ambayo category ambayo haitaonekana, sio lazima ionekane kwenye map, kwa sababu kwenye map unatakiwa uweke kwenye map ili iwe inatoa maelekezo kwamba hii bidhaa inapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Yep. Na tukaweka technology.
Website. Tuna next. Unaweka hiyo. So hapo swali linalofuata ni kwamba unaweka hii biashara yako na location ambayo mteja anaweza katembelea, inabidi useme hapana. Unaposema hapana, kumbuka kwamba nyuma wewe umewekaje, kwa sababu kuna biashara nyingine lazima mteja awe na sehemu ya kutembelea na kuna biashara nyingine mteja hatakiwi kutembelea. Kwa hiyo hapo inatakiwa uweke location yako, bidhaa yako inapopatikana. Kwa mfano unaweza ukaweka hivyo. So uka click next. Hapo unatakiwa uweke namba zako za simu. Hapo unatakiwa uweke website yako. Mfano unaweza ukasema tu ukaweka tu mfano Shopconi, shopconi.com. Unapoweka hiyo website ya shopconi.com, unaweza ukaweka tu hivi au ukaweka hapa, inategemea wewe, kwa sababu hapo unatakiwa uweke website yako, na unapotaka kuweka website yako hakikisha kwamba umeweka hii hapo kama hivyo shopconi.com. Kama una website unaweza ukapata ya bure kwenye Google, unaweza wakakupa, ila kama unayo, kama huna unaweza ukapata hapo ya bure. So hapo utakuwa kwamba T4B Skills Management, this is less you'll be able to manage on Google, promote your business with any information, na unaweza ukatiki. So baada ya kutiki hivyo ni kwamba unatakiwa weke some anwani ambayo kuna business ambayo inakuwa iko automatic na kuna nyingine ambayo wanakuomba kwamba uweke anwani yako. Kwa hiyo unaweza ukaweka anwani yako kama unavyoweza, ukaweka sehemu ambayo unaishi. Kwa mfano ukaweka sehemu ambayo unaishi, uhakikishe kwamba so hii tunaweka kama vile mfano anwani, tunaweka jina mpokeaji, tuna click more. Kwa hiyo hapa ili wanakuletea kodi ya kudhibitisha. Kwa hiyo unatakiwa uweke hiyo kodi ndio ithibitishe kwamba ukweli unaishi hapo. Hapa wanakuambia unaweza hizi ni website, unaweza ukaweka mambo mengine ambayo unaweza kuwa ukayapenda kuyaweka, na unaendelea na utakuwa umekamilisha kunani website yako. So hapa unaweza ukaweka masaa ambayo unapatikana kwenye 8 hours. Kama unapatikana masaa yote unaweka 10 hours. Kama unapatikana masaa 6. Kwa hiyo muda ambao utakuwa upatikani kwenye, ukiweka masaa kwamba nafanya masaa kadhaa na kadhaa, kwa masaa ambayo utakuwa uko kazini anaonyesha kwamba huyu mtu yuko kazini anafungua. Kwa masaa ambayo hauko kazini ataonyesha kwamba huyu mtu leo hajafungua, pamefungwa. Na vile vile inaonyesha muda ambao wewe utakuwa masaa ambao unafanya kazi na masaa ambao hufanyi kazi. Kwa hiyo utakuwa umeilisten, umeiweka hivyo. So unaweza kuweka maelezo au ukapita. Kwa hiyo hapo unaanza kuweka kwamba unaweka picha yako, unaweza ukaskip na uka continue. Biashara yako ndani yako itakuwa tayari.